Leo ni wiki ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Ukitizama huko ulipotoka na ukitizama safari ya wiki mbili, kitu gani unaona katika safari yako ya maisha?
Yaani naona mabadiliko makubwa sababu yaani mwili wangu nauona umekuwa tofauti na mwanzo.
Samahani kidogo, nimeambiwa nipige baadaye. Hello. Hii hapa kwangu. Haya. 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 Unasema?
Mwili yani una mabadiliko makubwa, sivyo kama nilivyokuwa mwanzo.
Sivyo kama ulivyokuwa mwanzo. Kiufupi, ukitizama siku 14 ambazo ni wiki mbili na huko kote ulipopita, kitu gani unaweza ukasema ukajifunza?
Na kuhusu zile dawa, ni kujifunza kuhusu kutumia dawa.
Yaani mafanikio ya dawa hizi na hizo ambazo ulizokuwa wewe unazitumia huko.
Mafanikio hizi hapa dawa ninazotumia naona mafanikio yake ni makubwa kwa sababu yani naona kuna vitu kwenye mwili wangu vinaanza kurudi kama nilivyokuwa zamani.
Kama
Kama nilikuwa mwili unakosa nguvu, unachoka, moyo ulikuwa unanienda mbio dokta, yani sana. Yani nilipata pressure, nadhani zile dawa zilisababishia pressure. Nilikuwa na pressure yani ambayo iko 156 yani haishuki ilikuwa. Yani moyo unaenda, yani nilikuwa sina raha. Yani ugonjwa da ni mbaya jamani, mtu asiombee. Sio ugonjwa kabisa wa kuombea mtu.
Lakini zile dawa ulizokuwa unazitumia, mwanzo wa kuzitumia, ni changamoto gani umekutana nazo?
Kwenye zile dawa. Zile dawa changamoto zake. Kwanza hata ukifanya hivi unasikia ka. Yani mwili, yani kila ukifanya hivi mwili, si unaona daktari mimi humu. Dawa zile mimi sikuwa hivi. Sikuwa hivi.
No.
Hadi fizi. Fizi zangu naona sasa hivi zinaanza kurudi kama mwanzo. Hadi meno yangu niliona yalibadilika rangi. Yaani nilikuwa na meno meupe lakini yakawa kama njano, fizi yani zikawa za ulimi, ukawa yani kuna wakati uko huku ndani huku huku kwa ndani. Unalala tu kalala asubuhi ukiamka unakuta ni kote yani mna vidonda kwa ndani, yani ile unahisi kabisa vidonda yani ile kama umepasuka pasuka.
Swali langu huwa napata tabu. Wakubwa wale wanaowapa hizo dawa, mnajaribu kuzungumza nao kuona namna gani wanatatua hizo changamoto ambazo.
Ukiongea nao yani ukimwambia labda daktari mimi,
Samahani. Hello. Naam. Salama, nipe muda kidogo, kuna tunaongea naye.
Ukimwambia dokta mimi labda nina vidonda, na kuandikia kuna dawa zile za kulamba ile. Nakupa labda huku mimi sehemu zangu za siri labda na kama fungus au kuna zile zinatokea kama vipunye lakini vinawasha. Unavijua vile vinatokeaga juu kwenye ikiwa na homa. Sasa vinatokeaga hata kwenye sehemu za siri. Juu pale au hapa mgongoni hapa sehemu ya hapa sehemu ya kwa nyuma chini kabisa ya anus pale. Inatokeaga. Yaani ukipata tu kitu kama hivi labda mawazo tu vile vidude vinatokea. Na vinawasha, alafu vinachukua muda mrefu kupona.
Okay.
Kwa hiyo ukimwelezea tu vile anakuandikia tu dawa ya kupaka ambayo yani ndio hivyo, nadhani kama tu ili kama upate matumaini ile. Lakini nilikuwa navyo, ngoja dokta nikwambie, nilikuwa navyo. Nilipoanza hii dawa, sasa hivi sina.
Yaani vimeisha, yaani najiona kabisa mwili wangu umerudi, unaweza kurudi zamani kama zamani. Kucha zangu huku chini zilikuwa zinaweka weusi, yaani weusi kabisa pati hadi za miguuni zote zinaweka yaani weusi humu. Unaona sasa hivi kucha zangu dokta, chini tena huku zilikuwa zinaweka weusi, ndio maana nilikuwa napenda sana kupaka hina.
Kwa hiyo kupaka hina kumbe kuna ficha vitu vingi.
Maana mimi siwezi kupaka rangi.
Halo. Naam. Ngojani utumie namba wapigie wakuelekeze.
Nilikuwa napaka hina, si unaona kucha zangu sasa hivi. Mimi hina ilikuwa ikipanda kidogo tu hapa. Napaka tena.
Ndio.
Alafu ukiacha kumeza ile dawa leo, labda ukiacha leo, labda kuna muda basi nimechoka kumeza dawa. Sasa ngoja niache. Ukiacha labda ukiacha leo, ukija ukiacha tena,